Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.
Na hichi ni kipaji changu, unaelewa bwana. Kwa hiyo nakukabidhi wewe, vita vyangu utanisaidia kupigana. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kama kazi, nafanya zangu promo kawaida, wala sitaki kuangalia nani yuko pembeni anafanya nini. Yani mimi nasonga tu mbele na nawaahidi I will never stop.
Eh? Sasa hiyo unajua ulivyosema I will never stop imetoka kwenye Kolomeo, kwenye Bob. Unajua Ommy, kitu kimoja ninachokupendea, unajua hakuna kitu kizuri kama unafanya muziki bila kucompete na mtu.
Yani ile yenyewe kabisa, I will never stop kabisa.
Yaani unaangalia
Keki ya taifa kubwa sana,
kila mtu alikuwa upande wake.
keki ya taifa kubwa sana.
Kubwa sana. Hebu tu
Ukijiamini na ukafanya kile ambacho umekiamini na kusimamia. Mimi nataka nikwambie leo nimeshangazwa sana. Kama nilivyokuambia zamani, ilikuwa ukiingia Global watu unawahesabu 1 2 3 ngapi ngapi, unamalizana kwa mkurugenzi pale. Lakini leo mimi nimetangia natoka chini mpaka napanda juu. Kwanza nimegundua ndugu Eric kaka yetu the big boss amesaidia vijana wengi sana kuwakomboa mtaani.
the big boss. Umetisha hilo bwana.
Umeelewa?
Ukiongea.
Katupunguzia wezi kweli kweli. Nimeangalia hapo kuna vijana wengi. Yaani mimi mwenyewe nimejiuliza, du, bwana hawa wote wanasubiria mshahara. Umeelewa? Kwa hiyo kama mimi kama mdau, support yangu ni ipi?
Nakuelewa vizuri sana.
Ni kuja kama hivi, content ikipatikana itazalisha hela, kuna watu watalipwa mishahara.
Hilo ni kwazi. Bwana, tupo na Ommy Dimpoz kama nilivyosema mwanzoni. Hii ni exclusive, lakini kubwa zaidi jua kuwa hii ni Mwendo Kasi Drive, kipindi ambacho kitakujia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 kila siku bila kukosa. Leo tumefanya tu hivi kwa sababu tukasema hapana, kuna watu wanataka kusikia mengi kutoka kwa Ommy. Ommy, turudi back wakati unaumwa. Unajua wakati unaanza kuumwa kuna watu walisema mengi. Wengine walisema ni kofi lile umepigwa, wengine ni laana, wengine wasema japo mwenyewe ukaja ukasema kwa madaktari walisema kwa someone, mtu amekupoison. Of course najua labda kuna kigogo akitokeza akakuwekea vitu, yote yamesema. Lakini mimi nilichonishtusha moja, kuna mtu mmoja aliandika, alisema mama na nguvu sana. Inawezekana kuna picha ulikuwa uniposti wakati mzima ukamdhihaki mama, basi umepigwa kofi vibaya mno na Mungu. Ina ukweli yoyote hiyo au wewe unahisi maradhi yako haihusiani na huko?
No. Maradhi ni siri ya Mwenyezi Mungu. Na duniani kuna mambo mengi yanafanyika, maelewa yanaendelea kwenye mitandao. Yaani watu hujua wanavyoizungumzia laana hivyo wanaichukulia ni kitu cha kawaida.
Sasa watu wanasema,
Alafu laana sio inampata mzazi wako mwenyewe, anaweza akakulani na laana isikupate vile vile aliyekuzaa.
lakini ile picha umeikumbuka, picha ninayokusudia hapa.
Mimi naelewa unachokizungumza, lakini mimi sidhani kama inahusiana. Nafikiri ni maradhi tu alinipa ambayo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe yalinijia na amenipa ufumbuzi wa kuweza kupona, na namshukuru Mungu naendelea kupata nafuu kadri siku zinavyoenda.
Hivi wewe unaamini kuna kiki? Yaani muziki wako, maisha yako, unaamini kuna kiki? Maana sasa hivi imefikia imezoeleka mtu akitaka kufanya kitu basi kuna tension ataianzisha, kama vitu vyake vasili vya ndani vya familia ataviachia ili mradi nyimbo itoke. Hivi unaamini kuna kiki wewe?
Binafsi yangu mimi naamini kwenye kazi nzuri. Siamini sana kwenye kiki kwa sababu najiuliza unaweza ukafanya kiki Pengine ukafika mbali kama hivyo, ukagusa mpaka familia, ukajidhalilisha, alafu ikatae na nyimbo isihit, ina maana umelose mara mbili. Watu wameelewa siri zako na lengo lako halijafanikiwa. So ni bora tu focus kwenye kutengeneza kazi nzuri kwanza, alafu ukishajiamini na watu wako wa karibu wakwambia bwana hii inaenda, labda ndo uijaribu kuiboost kwa style fulani.
Mimi ni shabiki yako. Mimi nimejikuta na kuwa shabiki wako kwa sababu mamako mdogo ulivyoachia ile nyimbo akaipenda sana. Nikajikuta ndugu yako nanunua tuxedo chini Gucci kwa gharama kubwa nikarekodi, lakini watu wakaanza kuni DM, OMMY Dimpoz umemlipa Mwijaku kucheza ile nyimbo.
Nakujua. Unaona?
Sasa naomba uniambie wewe umenilipa bei gani? Wewe una hela ya kunilipa mimi wewe?
Naanzaje?
Maana Watanzania wafahamu.
Maki kukulipa wewe ina maana mimi nashindana na Shigongo.
Unaona hilo?
Mwijaku, tukiachana na hiyo, mwanzoni umeuliza hapo swali kwamba Ommy Dimpoz anaamini kwenye kiki, lakini tunaona kwamba social networks zimeanza kupata nguvu zaidi ni ndani ya miaka 3 if I'm not mistaken.
Kweli?
Hapo nyuma mimi naweza nikasema kiki zilikuwepo. Eh bwana, hii sauti ni ya Catherine Kahabi CK kwa wewe ambao unatusikiliza kupitia +255 Global Radio. Okay, kiki naamini kwamba mimi zilikuwepo kwa sababu kabla ya social networks walikuwa wanatumia magazeti.
Kwa hiyo unaamini maisha ya kiki?
No, siamini.
No, umesema,
Lakini kwa wasanii naamini yani kiki si kama yani imeanza sasa hivi. Wasanii wetu walikuwa na kiki, lakini
lakini wewe unaamini kwenye kiki? Yaani ndio swali la msingi.
kiki it depends. Kuna kiki ambazo zinakuja in good way na kiki nyingine zinakuja vibaya. Unaelewa? Mtu akifanya kiki ambayo haimchafui, you see, au haimvunjii heshima, inaweza ikawa nzuri, na hiyo watu wengi wanaitumia, hata baadhi ya wasanii kabla ya social networks.
Sasa mimi sasa nakupinga.
Mimi nitakupa mfano mdogo.
Okay.
Kwenye hii You Are The Best challenge nilivyoanzisha watu wacheze.
Alafu nisiposhinda hii, nimenunua Gucci tuxedo, nakwambia kabisa.
Umeelewa?
Meneja unanisikia hapa? Nimenunua Gucci tuxedo. You are the best. It is, yani you are the best, nimeitendea haki. Anyway, watu watatoa komenti zao.
Umeona bwana? Kwa hiyo kama mimi nilivyoanzisha challenge nilicheza na mwanadada mmoja wa Rwanda.
Ai bwana, alafu umenikumbusha hao watoto unawatoa wapi Ommy?
Umeelewa? Sasa mimi sio Ommy Dimpoz bwana. Au umesahau zamani nilipotoa baadaye nilisema ndio yule yule super handsome.
Basi.
Umeona? Kwa hiyo nilianzisha challenge nikatumia yule tu, nilipost video na yule mwanadada wa Shadibu yule wa Rwanda.
Kinyarwanda.
Kwa hiyo mimi kwangu ile naweza kusema ni kiki, lakini kwenye in positive way.
Yes.
Umeelewa? Ni kiki ambayo inajenga, haijamkera mtu. Hakuna mtu amezalilika pale.
Una hakika
Tumecheza kawaida, umeelewa?
Kwa hiyo hapo Ommy Dimpoz.
Hatuko nusu uchi sijui nini. Yaani kawaida ambayo hata TCRA kama wana akaunti yao wanaweza kupost.
Kwa hiyo hapo Mwijaku pale amesema kwamba haamini kwenye kiki, lakini hapa ametuthibitishia kwamba hata yeye kiki anafanya.
Manake ni ya kawaida.
So lakini in good way.
No, ni yani unaweza kusema kwamba katika kupromote usifikie kiki mpaka kabisa unaona kabisa unazalilika au unaizalilisha familia au unafanyaje.
Aha.
Yaani unalazimisha kitu ili mradi tu uongelewe. Hiyo ni mbaya sana mimi nafikiri. Yaani wakati unajipanga lazima ufikirie mambo mawili, itakulipa au haikulipi, lakini una uhakika na hicho unachokifanya.
au haikulipi au itakuchafua? Lakini Ommy, hebu twende mziki unalipa.
Muziki unalipa alhamdulillah.
Mziki unalipa kabisa, unaonekana hali yako tukutazama usoni. Maanake watu wengine tungekuwa tumeumwa afya isinge unawili mbio mbio, lakini mziki unalipa. Lakini kiukweli wewe umekaa kitandani kama mwaka mzima hivi au miezi 8 au 9 unaugulia kitandani, ulikuwa ufanyi kazi.
Naam.
Watu wako wa karibu ndio walikuwa wanakushika mkono. Mwenye ulikiri kuwa kuna governor, shout out kwake 001 alishika mkono, kadri ya uwezo wake alishika mkono.
Naam.
Lakini umepona, umetoa single 2, gari unaoendesha ni hatari mno Ommy.
Mwenyewe nimeiona, nimeogopa.
Najaribu kuchunguza kama unauza madawa. Hapana, wewe mtoto wa Kiislamu madawa huuzi. Nikiangalia hali yako kule kwenu Kigoma, naona, hebu niambie siri kabisa.
Sio mtoto wa kitajiri.
Yaani najiuliza ile gari milioni 300. Yaani kiukweli, kwa sababu mimi ndugu yako ni mfuatiliaji wa vitu vile, napenda vitu vizuri japo sijajaliwa. Hebu niambie, apart from this unafanya yani kitu gani hapa ulivyorudi tu umekifanya mpaka hali imebadilika, umebadilika ghafla, unapendeza zaidi Ommy, nisikufiche.
Ndio maana niko chini ya Rockstar.
Oh.
Umeelewa? We are Rockstar. Umeona nimerudi Rockstar imenipiga video mascot wapi nini. Umeelewa bwana? Alafu kitu kingine, hakiba haiozi.
Alafu kaa ukijua Ommy ana network kubwa.
Shikilia pale pale, akiba haiozi. DJ tupe mziki, akiba haiozi. Msikilizaji, +255, akiba haiozi.
Haiozi.
Hayozi.
Ishikilie kichwani, ndio tutakuja nayo.
Umeelewa? Akiba haiozi. Alafu vile vile Ommy ana network kubwa.
Ndio.
Umeelewa? Maanake unapokuwa maarufu tengeneza network.
Ndio.
Sio tu umaarufu wako unautumia unaishia Instagram na watu nini na nini.
Unaonaje?
Lazima uwe na marafiki wote.
Unaonaje kama
Una marafiki, una rafiki Musa Mateja, una rafiki sijui nani, Catherine, una kila aina ya rafiki na una marafiki maskini kwa matajiri. Hiyo ndo network.
kabisa hapo
Alafu kitu kingine, unajua si wagonjwa kama vile umelazwa nini, ukipigia simu, bwana vipi, haya inatakiwa dawa hapa $2,000. Kwa hiyo ukimaliza pale tena zingine zinabaki kibakigi change. Labda gari imetokana na change.
DJ nipe You Are The Best, nyimbo ambayo mama yenu mdogo ndio chaguo lake kuu.
Na uko natural, much much love. On me more. Girl like you, girl like you. Huwezi pata duniani anayejua upendo. Oh, girl like you, girl like
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.